Tarehe 25 mwezi uliopita, namaanisha mwezi Januari ama mwezi wa kwanza, zilianza kuvuma taarifa kuhusiana na kuumwa kwa mbunge wa watu na wanyama. Hapa namaanisha mbunge wa zamani wa Mikumi, Joseph Haule. Huyu pia ni rapa almaarufu kama Professor Jay. Zilisemekana kwamba anaumwa na yuko mahututi sana, amelazwa katika hospitali ya Muhimbili. Kwa baada ya taarifa hizo kuanza kuvuma katika social media, baadhi ya media mbalimbali zikaanza kufanya mawasiliano na familia ya Professor Jay ili kupata uhakika, je, ni kweli Professor Jay anaumwa ama ni zile kiki ambazo Watanzania tumezizoea, ambazo labda mtu anataka kutoa ngoma basi lazima anaachia kiki. Na zilifanyika jitihada mbalimbali na akapatikana mdogo wake wa Professor Jay akathibitisha kwamba ni kweli Professor Jay anaumwa na amelazwa katika hospitali ya Muhimbili. Alielezea tu kwamba hali ya Professor Jay haikuwa vizuri, hivyo walimpeleka katika hospitali ya Tegeta, ambapo baada ya Tegeta kumfanyia uchunguzi wakampa transfer ya kwenda katika hospitali ya Lugalo. Lakini Lugalo napo walivyofanya vipimo vyao wakaona wamhamishie katika hospitali ya Muhimbili kwa kuwa aliona kabisa hali ya Professor Jay sio nzuri kwa wakati huo. Lakini hawakueleza ni nini ambacho kilikuwa kinamsumbua Professor Jay. Je, ni ugonjwa gani ambao unamsumbua Professor Jay? Lakini kama tunavyojua sasa hivi social media zimekuwa nyingi na wadakuzi pia ni wengi. Sasa inasemekana kwamba kuna majibu ya ugonjwa wa Professor Jay yalivujishwa katika akaunti fulani ya Instagram, na hapo sasa ndipo tukapata kujua kwamba ni ugonjwa gani ambao unamsumbua Professor Jay. Inasemekana kwamba Professor Jay alikuwa anasumbuliwa na pressure pamoja na sukari, lakini pia figo zake hazipo sawa. Ni kutokana na Mange Kimambi alivyokuwa anazungumzia. Kwa hiyo Professor Jay ana sumu nyingi sana mwilini. Kwa hiyo sasa katika hospitali ya Muhimbili alikuwa anafanyiwa diagnosis ambayo ni ya kuondoa sumu zote zilizopo katika mwili wake. Hayo ndo magonjwa ambayo yametajwa na baadhi ya social media za udakuzi kwamba Professor Jay anasumbuliwa na hayo magonjwa ambayo ni figo zake hazipo sawa, pressure pamoja na sukari. Lakini kuna dokezi kidogo kidogo kwamba pia anasumbuliwa na COVID-19. Lakini sasa mimi nikwambie tu kwamba familia ya Professor Jay bado haijatoa ufumbuzi ama bado haijatoa taarifa kamili ni kwamba ugonjwa gani unamsumbua Professor Jay. Familia ya Professor Jay imesema kwamba kwa sasa bado haipo tayari kuzungumza ni ugonjwa gani ambao unamsumbua Professor Jay. Kwa hiyo itakapokuwa tayari basi itamwandaa msemaji mmoja ambaye yeye ataelezea ni ugonjwa gani ambao unamsumbua Professor Jay. Lakini hayo magonjwa yaliyotajwa ni moja kati ya wadakuzi tu, kama Mange Kimambi ameelezea hivyo na social media nyingine. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza, endelea kufuatilia Tuzolite TV ili uweze kufahamu ni nini kimempata Professor Jay. Na nimalizie tu kwa kusema you are never too old to set another goal or to dream a new dream. Yaani kwamba wewe sio kwamba umri umeenda mpaka uache kupanga mipango mipya ya maisha yako ama kuacha kuwa na ndoto mpya kuhusiana na maisha yako. Yawezekana wewe ni mtu ambaye una miaka 30 na ukaona kijana wa miaka 21 anafanikiwa katika jambo fulani, lakini hilo jambo pia wewe unaweza kulifanya, lakini ukaacha kufanya kwa kigezo cha kwamba umri wako umeenda. Hapana, haujazeeka kiasi hicho ama umri haujaenda kiasi hicho.
Ishi katika ndoto, andaa ndoto mpya. Bado kama Mungu amekupa uhai, hakikisha unapambania ndoto mpya na unakuja na malengo mapya. Niseme tu asante wewe ambaye umeendelea kunipa muda wako kwa kunisikiliza mimi kupitia Tuzolite TV. Wewe ni shabiki wangu wa nguvu, rafiki, ndugu, lakini pia nikuombee mema. Na kama wewe ni mgeni basi subscribe, like na comment ili tuendelee kupeana nguvu ya kuendelea kukuhabarisha hapa ndani ya Tuzolite TV. Asante.